Safari yangu ya kutoka Dar es Salaam imetua hapa Mwanza, jiji la miamba, jiji la mawe, na nimefika kwenye kanisa kuu la Askofu Dr. Moses Kulola hapa City Center International Church, na hapa nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa neema ya kuhudumu hapa, na si mwingine tena ni baba yetu anaitwa Pastor Dr. Michael Kulola. Baba, shalom.
Shalom.
Uko salama kabisa?
Salama kabisa.
Hongera kwanza kwa miaka 10 ya huduma. Safari imekuwaje?
Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake ambazo Bwana ametutendea. Na kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yenu na kutuvamia hapa tulipo. Huo ni moja ya utumishi, na ndio maana Biblia ikatutaka kuwa tayari wakati tunaofaa na usiofaa, kwa maana ya kwamba wakati wowote lolote linaweza likatokea, kikubwa uwe uko online. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko kwenye online ya kiroho ambayo wakati wote natufanya tuwe standby. Na kwa hayo tu machache niseme Mungu awabariki kwa kutufikia huku tuliko mbali sana, Dar es Salaam tu Mwanza. Kwa kweli ni utumishi mkubwa. Kwa Mungu awaheshimu sana sana sana. Na niwakaribishe kwenye kanisa letu zuri la City Center International Church of Tanzania, mahali ambapo Bwana ametuweka hapa. Na ni kanisa ambalo lina historia kubwa. Ni kanisa ambalo tunaweza tukasema sisi kila tunaposimama tunaiona image ya mzee wetu Mzee Kulola. Nina mengi ya kusema, labda nitakapofikia hapo pia nitasema, lakini kwa maana ya kanisa, umesema miaka 10 ya kanisa, kwa kweli haikuwa easy. Yaani haikuwa rahisi, haikuwa mtelemko. Toka tumeanza kwa kupambana. Na mpaka tulipofika tuna kila sababu. Kwenye Biblia kuna neno linasema hata sasa Bwana ametusaidia mahali tulipofika, Bwana ni Ebeneza. Kuna maneno kwenye Biblia unaweza ukaona ya ubiri unayasema ukayachukulia kawaida, lakini yasikuelee. Kuna mahali ukifika lile neno wala uhitaji kulitafuta, automatically linakuja. Kwa hiyo niseme kwamba Bwana ametusaidia kabisa kabisa kabisa, na ndio maana tuna kila namna ya kumshukuru kama kanisa, lakini kama kiongozi mkuu wa makanisa haya ambayo sasa mimi ndiye askofu mkuu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee. Miaka 10 haikuwa miaka tu ya kuhubiri. Nakumbuka wakati wana wa Israeli walipokuwa katika namna ya kujenga ule ukuta wa mji wa Jerusalem, haikuwa rahisi. Hawakuwahi kujenga ukuta wakati upanga ukiwa chini, walijenga upanga ukiwa kiunoni. Kwa maana ya kwamba wakati wote ulikuwa ni vita, Injili na vita. Injili maana yake shetani hakuwapa nafasi, na wao walilijua hilo, na hawakusema kwamba tutaenda tu kupigana vita, injili tutahubiri wakati mwingine. Huo huo muda walitumia kuhubiri, huo huo muda walitumia kujiimarisha. Ndivyo na sisi miaka yote 10 haikuwa rahisi. Imekuwa ni miaka ya mapambano, imekuwa ni miaka ya kila namna, lakini hatukuwahi kusalenda na kuacha kuhubiri injili. Kuna wakati ambapo tulifika kanisa letu liliweza kubomolewa, kuvunjwa kabisa kabisa kabisa. Na unajua katika kipindi kama hicho kanisa linapovunjwa mengi huwa yanatokea. Kwa watumishi wanafahamu, lakini kwa washirika pia au waumini wanafahamu, maana pia ndio kipindi cha kujua mshirika wa kweli ni yupi. Maana kuna yule ambaye anatamani siku zote tuaone kuna kivuli, aone kuna malumalu ndani. Akiona malumalu imeondoka na yeye anaondoka. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mungu kwamba wako waumini walisema, Baba, hata kama utaenda chini ya mti hatutakuacha, hata kama utapelekwa porini hatutakuacha. Niliwashukuru sana watu. Unajua kuna maneno ukiyapata kwenye wakati fulani yanakuwa ni zaidi ya nguzo ya zege, yani yanakuimarisha, yanakufanya uwe strong kabisa. Kwa hiyo tulikaa, wakati mwingine nikaikumbuka hata zile ibada alizokuwa anazifanyaga Gwajima kipindi fulani pale Tanganyika Packers Kawe pale. Mimi kwa mara ya kwanza fika nikashangaa, tumezoea yale mambo yalikuwa ni kwenye mikutano.
Sio ibada unakuta watu wako kwenye jua na miamvuli. Haiwezekani. Lakini nipo siku moja niko pale nikaona. Maana niliwahi kupata pia neema hiyo ya kuwepo kwenye ibada moja alinialika pale Tanganyika Packers. Sasa ikatukuta sisi baada ya kanisa kubomolewa. Haikuwa rahisi. Lakini nilimshangaa Mungu. Ndio kipindi ambacho watu kwanza waliongezeka. Unajua kuna tukio likitokea tunasema tukaone. Kumbe Mungu ana namna pia kuwaleta hata waonaji na wasiendelee tu kuwa waonaji. Yaani wanakuja na wanakuwa sio waonaji, wanakuwa ni waumini, ila wanaletwa kwa njia nyingine kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, watu wenye miamvuli walifanikiwa, sio na miamvuli walikaa, lakini walikuwa wanapokea Injili. Kwa kipindi tulikaa pale kwenye jua kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo Mungu alitujalia baada ya hapo tukapata eneo hili ambalo sasa leo tupo nalo, tulilipata kwa neema ya Kristo. Hatukuwa na fedha wakati huo, na mwenye eneo hili alipokuja, nikaongea naye kwenye simu, akaniambia maneno mazito sana. Maneno mazito sana. Lakini mimi nataka niseme, hata kama uko kwenye kipindi kigumu cha namna gani, usikubali kuitupa imani yako. Nakumbuka yule mtu nilipoongea naye akaniambia siji huko bila hela. Na mimi nikamwambia wewe njoo, mtanipa hela? Akamwambia tutakulipa. Baadaye nikamwambia viongozi wenzangu, nikamwambia huyu mtu wakati huo kamati mbalimbali kanisani zimejikusanya, tunafanyaje kupata fedha ili eneo sasa tuweze kupata eneo. Wakati tulikuwa tunahangaika tu. Sasa baadaye nikarudi ofisini, Mungu akanipa ufunuo wa ajabu kwamba omba unalotaka kuomba. Kwa nilichoomba nikasema, naomba Mungu huyu mtu anayekuja akija akaingia kwenye ofisi hii, Mungu ile eneo umenipa. Naamini hivyo, sijui itakuwaje, lakini akiingia kwenye ofisi hii naamini hilo eneo litakuwa mikononi mwetu. Kweli yule mtu akaja na kaka yake, akaja na mwenyekiti wa mtaa, tukampokea pale. Wakati huo kuna baadhi ya watu, unajua sasa Mungu pia aliweka watu kulinda, maana unajua kanisa limebomolewa, vyombo viko nje, yani kwa ujumla unafahamu ni sawa na mtu nyumba imezuliwa au imepigwa yote, maana sisi sio tu kuezuliwa. Wale watu unajua kuna wakati pia unaweza ukasema kuna shetani na kuna zaidi ya shetani. Yaani ile roho ilikuwa ya kawaida. Wale watu walikuja, wafikiri walikuja na misumeno ya umeme, walikuja na mapanga, walikuja yani kana kwamba wanaenda kupiga mnyama au sio wanaenda kufanya nini? Kwa hiyo muda mfupi ukuta uliharibiwa. Tulikuwa unajua kanisa lile lilikuwa ni kubwa zaidi hata hili nililojenga sasa hivi. Kubwa zaidi ya hili nililojenga sasa hivi. Sasa unaweza ukaona ndani ya masaa kadhaa liliangushwa lote. Lote haribika. Kwa hiyo vitu hivi vikae nje baada ya maaskari kuja na kufanya tathmini na mambo mengine, kwa vitu viliendelea kuwekwa hapo ili upelelezi uendelee. Na wakati huo wale watu waliokuwa wamefanya hilo tukio walikuwa sasa, maana ilibidi uongozi wa mkoa uagize, kwa sababu haikuwepo oda yoyote ya serikali. Na unapoenda kufanya jambo kama lile pia ni vizuri kuwa na oda. Unaendaje kuvunja eneo kama lile? Alafu ni taasisi. Sasa kasema waliofanya hivyo wakamatwe. Kwa hiyo walikimbia, lakini tunashukuru baadaye walikamatwa kwa wakawa wako ndani. Sasa katika mazingira haya ambayo tumekuwa nayo na hivi na vile, kweli yule mtu akaja. Kama ambavyo nimesema moyoni mwangu nasema Mungu nikuone. Mungu nikuone katika hili. Hatuna fedha, hatuna chochote, lakini kweli Mungu tutaaibika na wakati wewe upo. Maana tunachokifanya sio chetu, ni cha kwako. Kwa hiyo kweli yule mtu alipokuja, na mimi tu mmoja alivyopita kwenye lile geti pale, tukaja naye mpaka ofisini tukaingia. Tulipoingia ofisini tukakaa naye, akakaa pale na mimi nikiwa na baadhi ya viongozi na yeye na kaka yake na yule mwenyekiti wa mtaa. Akawa anaongea anasema, baba mchungaji pole sana. Aise. Kaambia ndio hivyo. Akatoka hivi nje kidogo pale akaangalia kule, akarudi ndani tukakaa. Tukaongea sasa, mbona waliwavunjia na kati kweli nyie kwani hapa mlivamia? Akasema hapana. Sisi tunaanzaje kwa kuvamia? Kwanza hii ni eneo la serikali, linalindwa muda wote. Unavamiaje kwa kipindi hichi chote ambacho tumekaa hapa? Basi akasema aise, Akawa anazungusha macho, alipofika mahali akaishia kwenye picha ya mzee Kulola. Akaitazama ile picha ya mzee Kulola. Akasema, mzee huyu, mzee huyu, mzee huyu. Hivi wewe umesema unaitwa nani kweli? Michael Kulola? Kumbe mna mahusiano na huyu mzee? Akamwambia ndio. Akasema, kwenye maisha yangu nilitamani sana. Yaani mzee hata ningemshikaga mkono. Nilikuwa nampenda huyu mzee. Jamani mzee Kulola huyu. Aise. Kumbe niko kwa mtu mkubwa kabisa hivi. Akaongea pale maneno mimi nimenyamaza tu, moyoni mwangu naanza kukumbushwa, uliomba akiingia hapa. Ndio anaelekea huko au ni nini? Maana unajua wakati mwingine tu kuna mtu anaweza akasema furaha yake na ikaishia hapo. Baadaye akasema, yani mimi niseme sasa. Unajua hata mimi nina watoto. Pamoja na kwamba mimi imani yangu ni nyingine, lakini hata mimi nina watoto. Na kwa kuwa hata mimi nina watoto, huwezi ukajua kesho na kesho kutwa watakuja wataenda kusali wapi. Mimi labda niseme neno hili kwamba hata kama huna hela, yani mimi nasema kabisa nikiwa na akili timamu sasa, nikachukua hatua ya umakini ya hayo maneno sasa. Hata kama huna hela, nikiwa na akili zangu timamu, nikiwa na kaka yangu yuko hapa na mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, mimi ninasema kabisa, baba mchungaji, kwa heshima ya huyu mzee huyu mzee ambaye huyu, hata kama huna hela, lile eneo ninalitoa, hata kama ni kesho, mpeleke kanisa huko, mtanilipa mbele ya safari. Mimi nikachukulia. Na wakati huo kuna kiasi cha fedha alikuwa ameshapewa cha kanisa fulani. Kuna kanisa nalo lilikuwa linatishiwa kubomolewa kwa sababu ya reli ilikuwa inapita maeneo yale. Kwa hiyo akawa amewahi kuchukua kukuja kwa ajili kujiandaa. Akasema mimi yani kwa ajili ya hili, hebu kwanza twendeni tukaangalie kule. Alipofika kabisa ile eneo lilikovunjwa kanisa, akainama akasema, huyu aliyefanya hivi ni mnyama? Ni mwanadamu? Ana dini? Ana dini? Hiki kilichofanyika hapa sio cha kiutu. Huyu atapigwa na Mungu huyu. Huyu akaongea maneno, mimi nimenyamaza. Kwa akaongea vitu vingi. Akimaliza anamuuliza, anamwambia kaka yake, eti kaka, si umeona? Kaka ni kweli. Mchungaji, mimi lile eneo nakwambia hivi, hata sasa hivi mkiweza kuhamisha, hamishieni kule. Anaongea. Bahati nzuri mwanasheria naye akafika pale akamsikiliza na nini, akamwambia maneno hayo matatu. Kwa hiyo umeamua, akasema ninasema kabisa nikiwa na akili timamu. Wewe ni mwanasheria. Ukiwa anambia naomba tu dakika 2 3 nakuja kidogo. Nikatoa usafiri hapo, akakimbia mjini, akaenda akaandaa zile nani hizo karatasi zao wanazijua wao kisheria, zikaletwa pale, mkataba ukaandaliwa haraka, yule mtu akasaini na kaka yake na mwenyekiti wa mtaa na wengine tuliokuwepo pale tayari. Baada ya hapo moyo wangu ulikosa namna, ulikosa namna. Mungu kweli umetutendea hiki. Nikachukua ile document nikaiweka kwenye briefcase yangu na nikamwambia Mungu, sitaongea, nitaongea Jumapili, nisaidie kunyamaza. Na ni wale viongozi wako pale nikawaapisha, nikawaambia asiwepo wa kuongea chochote mpaka nitakapotamka neno hili madhabahuni. Na kweli na wao walitii. Kwa hiyo baada ya pale yule mtu akaondoka, hatukumpa hata shilingi tu, tukajikuta tu, yani kwa maana ya hela ile alikuwa ameitaka, lakini tu kwa ajili ya ule utu na nini, mtu amekuja vile kajikuta tu kwa ni sasa bwana hata nauli, hapana, nauli ya nini, lakini no. Basi kiasi fulani cha fedha tukampatia, kaambia bwana hii tu usaidie tu mambo mengine mengine tu. Baada hapo yule mtu akaondoka. Tumekuwa hapo kwa ile kipindi cha wiki nzima mpaka ile Jumapili, watu wamejaa, watu wamejaa, wamesifu, wamefanya nini, nimenyamaza kimya, machozi tu yanatiririka. Yaani unachokiangalia na kile Mungu amefanya, unasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Yako maneno mengi ambayo mzee Kulola alikuwa akinisemesha sana. Katika neema hiyo ya mzee Kulola, pamoja na kwamba alikuwa ni babu yangu mimi, lakini toka nilipoingia kwenye utumishi alinifanya kuwa zaidi, nikawa ni mtoto.
Tuzungumzie miaka 9 bila Bishop Dr. Moses Kulola.
Na wewe kama mjukuu wake ambaye alikuwekea mikono na hatimaye umekuwa ni askofu sasa, mwangalizi wa makanisa haya, kitu gani ambacho unamisi kutoka kwake katika miaka hii 9 toka tumemlaza?
Yako mengi ya kuyakumbuka. Unajua Mzee Kulola kama nilivyosema toka mwanzo ni zaidi tu ya babu. Mimi sikuwa na ile neema sana toka nilimekuwa mtumishi hakunichukulia tena kama mjukuu. Mimi alinichukulia mtoto. Sasa yeye angekuwepo ndio ungemuuliza kwa nini ananiita mtoto na wakati ana watoto. Lakini Mzee Kulola alikuwa ni mtu wa kiroho. Wanaojua Biblia wataelewa kwa nini alifikia hatua hiyo. Lakini pia Mzee Kulola alikuwa ni mtu ambaye kwangu mimi alikuwa ni huku duniani kuna vitu watu wanasema wanakuwa yani fulani pazia ni role model wako. Kuna vitu ambavyo ukiviangalia, ukivikoti, unahisi kuenda, unahisi kufanikiwa. Ndivyo kwangu Mzee Kulola alivyokuwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinifanya kwanza nimjue Mungu kwa viwango vikubwa kabisa kabisa. Ushauri wake, lakini pia imani. Mzee Kulola alikuwa ni mtu wa imani. Moja ya vitu ambavyo nitaendelea kuvikumbuka Mzee Kulola, hata kama alikuwa anaumwa, ni mara chache kumuona au kujua anaumwa. Na nikisema hivyo mimi nina ushahidi wote, kwa sababu kabla tu pia mimi ya kuwa mtumishi nimekuwa driver wake. Nimemuendesha
Ulikuwa dereva wake.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo umesafiri naye sana sehemu nyingi.
Yaani nimemuendesha kwa muda mrefu, muda mrefu. Na
Hapo hapo ni safari gani ambayo unaikumbuka, labda mlikutana na kitu fulani mlipokuwa njiani, ama wakati ulikuwa unasafiri naye, vitu gani alikuwa anapenda kuzungumza zaidi?
sasa unajua mzee, kwanza mkiwa kwenye safari na mzee mtacheka mwanzo wa safari mpaka mwisho. Ya, hiyo ndio ilikuwa ni hali ya Mzee Kulola. Mzee Kulola kwanza anapenda spidi. Akishajua kwamba wewe ni driver unayejielewa. Na bahati nzuri Mungu alinisaidia, mimi pia ni mtu ambaye nilisomea mambo ya magari. Kwa pia ni mtu ambaye nilikuwa nina uwezo wa kukimbia sana na niko makini sana. Kwa mzee alikuwa wakati wote mimi nikiendesha wala hutamuona ana hofu yoyote. Tofauti na wale wengine, mzee ana relax kabisa kwa sababu anaelewa yuko na mtu makini. Lakini mtacheka mwanzo mpaka mwisho. Ukiona mcheki ujue mzee amepumzika. Amesinzia. Kwa hiyo mzee wakati amesinzia wengine ndio macho yapo, yani wana hofu. Mzee wala hana hofu. Yuko vizuri kabisa. Kwa mimi niseme safari zote ambazo nimeweza kusafiri na Mzee Kulola zilikuwa ni safari nzuri, lakini pia yako mambo mengi yalikuwa yanaweza yakatokea. Mzee Kulola ilikuwa kuna wakati mnasafiri, kuna ile labda kunatokea, mzee alikuwa anakuambia akitokea mtu mbele yako ni usiku, usimkwepe.
Alikuwa anasema hivyo,
Anasema usikwepe, yule sio mtu. Yule sio mtu. Na kweli mkipita mnashangaa hakuna chochote. Lakini kuna mtu alikuwa amesimama mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza najifunza kwa Mzee Kulola, alikuwa haongei ovyo. Akikuambia neno usichukulie tu kama mtu wa kawaida. Ni moja ya vitu ambavyo nitaendelea kuviheshimu na kuvienzi. Mzee Kulola alikuwa yani ile tu kwamba akiongea afu ukachukulia tu kwamba ameongea, umepoteza. Akakwambia Pazia, utakuwa mtu mkubwa. Usihisi mzee amesema tu, hilo neno liweke.
ujue itatokea.
Lazima. Kwa historia kubwa tu pia hata ya watu mbalimbali ambao Bwana aliwahi, yani mzee aliwahi kuwasemea hivyo, iliwahi kuwa. Mimi nakumbuka tu, na naloweza kulikumbuka lingine kwa kiongozi ambaye aliwahi kutamka wazi ni kwa Mheshimiwa Magufuli. Nakumbuka wakati mimi nikiwa nasimamia kwaya, nilikuwa ndio mkurugenzi wa bodi ya kwaya moja ya Bugando, kwa inaitwa Bugando Injili. Mimi nilikuwa ni mkurugenzi wa bodi. Bodi ile ilikuwa inaongoza ile kwaya na nini na nini. Kwa hiyo mimi nikiwa mwenyekiti, Tukawa tuna uzinduzi wa kwaya. Nakumbuka ule uzinduzi tukamwalika Magufuli kama mgeni rasmi. Moja ya neno ambalo mzee alilirudia kulisema, kwa sababu lile la kwanza alilisema tulipoenda kuani kwenye msiba kule kwa walipofiwa na baba yake Chato. Tulikuwa tuna mkutano, lakini pia tukawa tumefika mpaka nyumbani. Kwa mzee alimwambia, jiandae miaka inayokuja utakuwa mtu mkubwa kwenye nchi hii. Mzee, obecha, obecha baba, obecha sana baba askofu. Ikaishia hivyo. Aliporudi tena hapa tulipokutana akamwambia tena. Sasa lile neno nilitamani sana wakati lina, yani mzee Magufuli ana nani mzee awepo, kwa sababu kuna vitu vingi, na sio tu, yani wako wengi ambao mzee aliwahi kutamka. Unajua mzee alikuwa anatamka, wakati mwingine tu mnaweza mkachukulia labda ni ushabiki. Mzee pamoja na ushabiki, lakini alikuwa anavisema vile ambavyo Mungu anampa kusema. Kwa hiyo mimi ninachoweza nikasema, nitamkumbuka mzee kwa mengi. Mzee alikuwa ni mwanainjili
Tukiwa tunamalizia hapa, Dr. Michael, unafikiri sasa hivi kanisa la Tanzania ama kanisa la Afrika wako watumishi wanaotengenezwa ambao wataweza kusema watafanya zaidi ama wenye kusimamia ile misingi ambayo wazee hawa wameiweka, ama kuwa na kizazi ambacho kweli kinambeba Kristo na ishara na maajabu kupitia ule uwezo wa Kristo, kwa kwamba vijana wanatengenezwa wa kutosha, ama kuna shida mahali? Kuna vijana ambao tunaweza tukatengeneza baadaye wakaja kuwa mababa wa imani katika taifa hili?
kabisa, inawezekana. Na mimi niseme kila vipindi vina namna yake. Vipindi vina namna yake. Ninachotaka tu niseme, kuna wakati huwa ninakaa ninaangalia, mimi napenda kujifunza, lakini pia napenda kuangalia watu wengine kwamba hata kama ana weakness, lakini kuna vitu anavyo vizuri. Yani ana madhaifu, lakini bado kuna vitu anavyo. Kwa hiyo napenda kujifunza, ninaona na bahati nzuri wapo mpaka sasa hivi watu ambao mimi naamini kabisa wanaweza kuendelea kuwa ni watu wema kwenye taifa hili. Lakini pia kuna kizazi ambacho kinaandaliwa kabisa kabisa. Kuna wakati huwa ninakaa ninawaangalia hata wale wanaonekana kuwa ni wabaya, ni watu wa hivi wanakaa, utamsikia anafika mahali anasema mimi ni mtoto wa kiroho wa Moses Kulola. Akisema hivyo unatulia. Kwa hiyo msitaki, kuna watu hapa unaona kabisa kwa hiyo kuna vitu vipo. Kwa mimi ninachoendelea kusema, kila nyakati zina namna yake, zinatokea kwa ajili ya kulifanya kanisa lirudi kwenye namna. Kuna wakati mwingine watumishi wanarudishwa kwenye kwa kuna hizi nyakati zina namna yake, lakini mimi niseme wazi kabisa kwamba kizazi kilichopo na kinachokuja kina nafasi ya kuandaa watu ambao watakuwa ni mababa, tena sio tu mababa, ma giants. Tunapofika mahali, mimi nimeenda Burundi, nimeenda Rwanda, huko kote tena unakutana na kipindi kile nimeenda Burundi ilikuwa ni mwaliko wa mke wa Rais Nkurunziza. Umefanya pale huduma, viongozi wakubwa wa kiserikali. Kila unayekaa naye anakuambia Moses Kulola, Moses Kulola, Moses Kulola. Nilikuwa naingia sehemu ninapokelewa kwa heshima kubwa, Moses Kulola, Moses Kulola, Moses Kulola. Tumekwenda Rwanda kwenye conference kubwa na watu wengine kutoka Marekani ambao walikuja pale. Moses Kulola, Moses Kulola. Bahati nzuri sana mzee Kulola nilipata hiyo neema. Mimi ninasema neema kwa sababu alikuwa ananieleza mambo mengi ya utumishi. Na mimi niseme, mimi hata kama mzee Kulola hakunipa fedha, kila alichonipa mimi, fedha haitanifikia hata. Alikuwa ni mtu aliyempenda Mungu na kumtafuta Mungu na hakuridhika. Hakufanya nini? Umri wake umemtupa pamoja na ile hali ya kiafya, lakini mzee Kulola unamkuta amefunga hali. Mbia mzee, kula hata kidogo.
Hapa mzee utasimama nusu saa. Ikifika na dakika 35 ukiona tu nimesimama, manake mzee katisha. Mnakubaliana hivyo. Yaani ile nusu saa unasimama, mzee kumbe ameiseti saa vingine. Ndio uone jinsi alivyokuwa anampenda Mungu.
Aya.
Yaani afya yake haijali. Yaani anarudisha nyuma. Kama hapa sasa hivi ni saa 8 kasoro, anarudisha nyuma saa 7 kasoro. Kwa hiyo ukienda anakuambia saa bado. Lakini yeye anajua anachokifanya. Sasa mkiangalia saa yenu.
Yeah.
Baadaye nikaja nikamuelewa mzee, akaniambia, unajua bahati nzuri alikuwa fika mahali anakuambia, anambia hapa, nisipohubiri nitakufa. Uhai wangu ni Injili.
Oh.
Mnisamehe tu. Akikwambia hivyo tena unasikia kulia. Nyie mnakaa mnapambana kwa ajili yake, lakini kumbe baadaye anawapa siri kwamba yani ninapohubiri mimi kwangu ndio Mungu ananipa nafasi ya kuishi.
Ndo uhai wangu.
Mkinibana nisihubiri sitaishi muda mrefu.
Siwezi
Kwa hiyo sasa kuna wakati mimi mnapanga naye, lakini pia Mungu yupo kazi, unataka uone ukamsha, lakini ukishasimama pale unaangalia ile watu
Tunatokea.
wana yani wako kwenye hali ya kuendelea kutamani kumsikiliza mzee, na mkiangalia afya yake. Wakati mwingine mnasema leo mwacheni mzee, mwacheni mpaka Mungu atakapo nani, mwache. Kwa hiyo tufika mahali kwa tunakubaliana tusimbuguzi mzee, tusimfanyie nini, Mungu anajua. Bahati nzuri kuna wakati nyinyi mnawaza tu kwamba sijui mpande mzee, mnasikia tu funika macho. Mnasema asante Yesu kwa sababu umeamua kuliingilia mwenyewe. Kwa hiyo yani kuna namna mzee kujihurumia. Moja ya kitu mimi aliniambia katika umri wangu kilichonisaidia kuona nasimama muda mrefu, nilifunga sikujihurumia wakati huo. Kwa unapofunga muda mrefu, unapoamua kujiachia kwa Mungu muda mrefu, unawekeza nguvu itakayokusaidia wakati huna nguvu. Kwa katika kipindi hiki kingine mzee alikuwa hata asipofunga sana, lakini bado tu akisimama watu walikuwa wanaona Mungu anachokifanya, wanajua labda mzee yeye anakuja anawaambia hata sijafunga wala sija nini, na kweli mimi sinamuona. Bahati nzuri nimeshiriki mikutano mingi ya mzee, na kuna baadhi ya mikutano ambayo Mungu amenipa neema ya kutangulia mimi kuhubiri, alafu mzee anakuja na anamalizia. Kwa hiyo pia ni neema yangu kwangu, siwezi nikasahau kwamba mzee aliniheshimu kabisa.
Alright. Watu wanafikaje hapa City Center kwa Bishop Michael Kulola?
Eneo letu sisi ni rahisi kufikika kwa sababu unajua sasa mji wa Mwanza kila eneo linafikika vizuri. Hapa ni Butimba, wilaya Nyamagana, kata Butimba ndio kata, lakini mtaa ni Amani, na ni eneo ambalo tuseme tuna barabara moja. Unajua Mwanza sisi sasa barabara zetu sio nyingi sana kama Dar es Salaam, lakini hiyo barabara kubwa ukishukia, mfano unashuka Butimba, kwa wale wanaotoka mjini, ukishuka Butimba ukisema tu ninakwenda Butimba magereza, au tu ukasema tu naenda kanisa la Moses Kulola, hakuna sasa ambaye hafahamu, maana pia imekuwa ni kama mradi. Wawe ni watu wa boda, wawe ni mataxi driver pale, iwe ni nini, na tuna bango letu kubwa sana. Bahati nzuri mimi mabango yote ya kanisa ni tofauti na mabango mengine. Kwa maana ya kwamba wengi wameweka mabango yale na maandishi tu, mimi nimeweka mabango yenye picha ambayo ni rahisi kwa kila mtu kuona, inaelekeza. Kwa mabango yale tukiyafuata yanakuelekeza mpaka unafika kanisani. Kuna kwa maeneo makubwa ya kushukia kuingilia, kuna Butimba Kona na kuna Iseni. Kwa wale wanaotoka Nyegezi, Usagara au Marimbe kule chuo kikuu St. Augustine au wapi, kuna Iseni hapo. Ukiingilia hapo ukisema tunaenda kanisa la Moses Kulola au City Center, umefika vizuri. Ukifikia Butimba Kona umefika vizuri. Lakini pia huko kwenye mitandao najua vijana pia wanafanya kazi kubwa sana kwa maana ya kuelekeza watu na kufanya nini, namna gani watu waweze kufika. Na mimi niseme kwamba karibuni sana watu wote ambao mnampenda Mungu na mnatamani kujifunza na kuona kile Mungu ambacho anaendelea kukifanya kwenye maisha yetu au maisha ya watu. Mimi niseme karibu sana kanisa la City Center. Kwa kweli Mungu yupo na anatenda, na Mungu anahudumia watu. Na nirudie tu kusema kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, tuna mkutano mkubwa sana. Tuna mkutano mkubwa sana ambao tunakwenda kufanya furahisha kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 25, ni siku 10. Mimi nilimwambia Mungu sitaki kuhubiri ile mikutano ya kizungu, mikutano ya siku 3. Mimi naona kama ninamtania Mungu. Siku 3 ninahubiri? Hapana. Hapana.
Siku 5 hapana, unakuona ubiri siku 10. Na ubiri siku 10 katika viwanja vya Furahisha, na watu wote wanakaribishwa. Ishara na maajabu vitatendeka. Ninamwamini Mungu 100%. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Bishop, nakushukuru sana. Anaitwa Bishop Dr. Michael Kulola. Yeye amekuwa ni mjukuu wa hayati Dr. Bishop Moses Kulola. Asante sana kwa kutukaribisha hapa Kili Center na imekuwa vizuri sana.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa John Pazia.
Asante sana.